Siku imeisha, hiki form 4 imeisha ni vizuri. Esi ni maGen Z. Na hadi afadhali bado ilikuja kwa sister yangu. Nikuja nikule raha na niende wapi? Niende Tipsy, eh? Hebu mtu akuja kuniuliza mambo za sister yangu.
We, ni aje?
Poa.
Unafanya hapa nini? Hebu zima ngoma. Unafanya hapa nini?
Ngojea sister yangu.
Sasa umemaliza mtihani, wewe kazi yako tu ni ukapo kusikia tu ngoma, si ndio?
Ai, mimi si sister yako. Mimi
Hapana, kiswali nakuuliza, wewe kazi yako tu ni kusikia tu ngoma hapa. Hiyo ndio kazi utafanya, wewe kazi yako ni kusikia ngoma juu umemaliza form 4, si ndio?
Si ndio vizuri sana.
Hiyo ndio future mama kwa, hiyo ndio future umechoose, si ndio?
Eh, je, nimekuja kwa sister yangu.
Sasa ukija kwa sister yako unafanya chenye unapenda.
Eh.
Sister yako ya kwanza kwa wapi juu sijampata kwa nyumba, ameenda wapi?
Kwa nini mtu wangu simpigia simu, siko na simu?
Nimpigiaje simu? Si wewe ndio ulimwacha na sister yako hapa nikienda kazi na nimerudi. Eh?
Simpigia simu, siko na simu.
Hata kama niko na simu nakuuliza kwa mbona unakaa kichwa ngumu? Mbona akarudi? Shida iko wapi?
Hakuna, mpigia simu, siko na simu ama una simu?
Wacha kunibo sometimes. Unajua kuna vitu vingine, unajua huyo ni sister yako na kama uwezi kuwa unajua pali yako, sasa mimi nitajuaje pali yako?
Na si umpigie simu, si ni bibi yako?
Eh? Na sasa nimpigie simu aje? Wacha kuniambia nimpigie. Sasa nimpigie simu aje?
Kwani una simu?
Eh? Siku hizi umekuwa form 4. Hii ndio maisha yako saa hizi.
Si ni maGen Z.
Eh? Hata kama ni maGen Z, ndio maisha umechoose saa hizi, si ndio?
Si ndio, si ndio, si ndio, si tunachoose hiyo.
Ni kusikia muziki na kuenda sijui wapi, hata kwa nyumba hata kuna kitu unaweza fanya surely.
Eh. Eh, si ndio?
Hakuna kitu unaweza fanya. Hata tu kuosha tu vyombo huwezi.
Siwezi.
Huwezi.
Siwezi.
Hata tu kuosha tu manguo huwezi.
Siwezi.
For real huwezi.
Siwezi.
Alafu unajiita umemaliza form 4.
Si ndio, vizuri sana.
Ha? Umemaliza form 4.
Eh.
Sasa hiyo kumaliza form 4 itakusaidia na nini kama wewe mwenyewe hata ujiwezi, hata kuosha tu mavyombo huwezi? Walikuwa wanawafunza huko nini?
Siwezi. Alikuwa anatufundisha ndio.
Ah, wewe una bonus. Na hivi ndio sister yako ako, sikudanganyi. Hizi tu tabia ndio ako nazo. Sijui hizi nao ni vitu gani. Hivi tu ndio sister yako ako. Pia kichwa ngumu tu hivi tu vile huko.
Si ni wewe ulimuoa, mbona ulimuoa akiwa na kichwa ngumu?
Lakini sasa hata kama nilimuoa wewe kama sister yake, mko tu hivi. Hmm?
Eh, tuko the same hivyo vile unatuona.
Mko ndo the same hivi tu ndio mko tu.
Eh.
Hii ndio tu tabia zenyu kweli.
Eh.
Hatumalize mtihani.
Eh.
Sasa ni ngoma tu.
Eh.
Utapita kweli hiyo mtihani kweli?
Si ndio vizuri sana.
Eh? Utapita hiyo mtihani?
Eh. Eh.
Kama tu wacha nikuulize, kama juzi ulienda kufanya mtihani, ulienda na simu kufanya mtihani. Hii simu hii ulienda nayo kwa shule, juu wewe kukuwa hapo kwa nyumba, mtihani umefanya mwisho huku simu iko kwa nyumba.
Ilikuwa kwa nyumba, nilikuwa nimeweka kwa wardrobe yangu.
Ulikuwa kwa nyumba? Wardrobe wapi? Ulikuwa umeenda na simu kufanya nayo mtihani, imagine. Ulikuwa umeenda na simu kufanya nayo mtihani.
Hakuna juu. Hakuna.
Hmm? Ah, lakini hii Gen Z hapana. Nyinyi ma Gen Z mko na shida.
Si shida, ni vile ulioa mtu mwenye anakaa tu ka sister yangu, si ni sister yangu.
Eh? Mtajenga Kenya kweli? Sasa nyinyi wote mnakaa the same.
Si ndio?
Mko na vituko. Sasa hii ndio maisha yenu nyinyi.
Si ndio vizuri sana, hii ndio life.
Ndio ule sister hata sijui pale ameenda, nimefika kwa nyumba hayuko.
Sijui kwenye ameenda.
Ameenda kutembea. Pia ndio huyu hapa, wewe kazi yako ni ngoma tu, wewe unasikia tu ngoma.
Si ndio vizuri sana.
Na ndio mtihani umemaliza asubuhi. Ndio mtihani umemaliza saa hizi tu ndio umemaliza mtihani asubuhi. Hata hujangojea hata at least usalimie walimu.
Eh, ni vizuri.
Umetoka tu mbio.
Sijawasalimia na sitaki kuwasalimia.
Ah, ai. Ah, kweli mko na shida. Wacha niwaambie nyinyi maGen Z.
Si shida, nyinyi mko na shida, mimi sina shida.
Tuko na shida gani sisi? Sisi hatuna shida. Shida gani sisi tuko nayo? Nyinyi ndio mko na mashida. Sasa cheki, angalia mtihani umemaliza, wewe umekuja hapa umekaa, uniform sijui umetupa wapi? Uniform nimekutana na uniform huko kwa mlango.
Wango, hujapata na pesa zangu nimefua nikaanika.
Umefua saa ngapi? Umefua saa ngapi ndio sasa umerudi?
Nimefua. Wango, nimefua uniform na nikaeka.
Eh? Umeweka wapi uniform? Umefua saa ngapi?
Wewe ushughulike na bibi yako, acha kushughulika na maisha yangu, sawa?
Sasa shughulika bibi yako aje. Wewe hiyo maisha yako wewe uko nayo? Uko hiyo na uko na hiyo maisha ambayo unaongelea?
Eh, vizuri sana. Eh.
Uko na hiyo maisha unaongelea hiyo?
Eh, niko nayo.
Eh? Sasa tukuache shughulikie maisha yako utaweza?
Enda shughulikia vizuri sana.
Eh? Wewe unaweza leta chakula kwa nyumba, unaweza lipa rent, unaweza jivalisha.
Naweza jilipia zote.
Utafanya nini ndio ujilipie?
Sitatafuta mtu.
Eh? Eh. Utafute mtu wa kufanya nini?
Si mtu tunaweza kalishana na yeye.
Na hii umri wako hii.
Si ndio vizuri sana. Si nimemaliza form 4.
Ukimaliza form 4 unaenda kutafuta mtu?
Si ndio vizuri sana.
Hii ni maajabu.
Si maajabu, ni vile umeona.
Hii ni maajabu.
Sister,
Yaani saa hizi na hii umri wako mdogo hii wewe unaniambia unaenda kutafuta mtu. Kweli tu. Sasa hiyo ndio unaweza fikiria hii wakati.
si ndio sinaenda kutafuta. Eh, naweza fikiria saa hii.
Eh. Ndio no wonder. No wonder sister yako alioleka kama ni mdogo.
Si mdogo.
Kumbe hivi ndio yako alioleka kama ni mdogo.
Si mdogo.
Wewe ndio umemaliza form 4. Alafu unaniambia unaenda kutafuta saa hizi mtu.
Sinaenda tukalishane na yeye vizuri sana.
Eh.
Hebu acha nikuache, mimi acha nifike hivi, kazi sister yako atakuja ni sawa. Mimi
Hata kuja namwambia sikuje.
nani asikuje?
Sister yangu asikuje kwako.
Unaenda kuambia sikuje? Sasa ataenda wapi?
Eh. Tena tutakuja tukalishane na yeye.
Ataenda wapi? Mkae wapi? Utafute mtu.
Si tutatafuta mtu tukae na yeye.
Tutafute mtu mkae naye.
Eh.
Eh. Eh. Yaani hii maisha inakuanga aje?
Imesha nakuanga hivyo.
Sasa wewe unataka kuadvise sister yako.
Eh, na muadvise vizuri sana.
Unataka kumadvise yeye atafute mtafute mtu na yeye mkae pamoja.
Si ndio vizuri sana.
Eh, na atakusikiliza.
Eh, atanisikiza.
Wacha nikuache, hii ni mapepo. Wacha nikuache nisiingilie shida zenyu. Mimi wacha niende, ni sawa. Wewe ukienda sikia muziki ni maisha yako. Unaweza form endelea kusikia muziki. Mimi sikia bambi.